Bravo. Kama una kila kivutio cha mwanamke na bado unaachwa kila siku, je, upo tayari kutumia nguvu za kichawi katika mapenzi?
Kivipi?
Baada ya kufanyia kazi ushauri wako, hayo ndio yalionikuta kuhusiana na ule ujauzito wa mke wangu.
Ah, pole sana rafiki yangu Mdumbu. Hivi unafikiri huyo mwanamke uliyechepuka naye ni mwanamke wa kawaida kweli?
Sidhani kama atakuwa mwanamke wa kawaida, na hiko ndio kitu ambacho kinachonichanganya sana. Sijui nitamwona wapi tena.
Nguvu hizi zitakufanya uwe na kila aina mwanamke unayemhitaji.
Nipo tayari. Nipo tayari.
Ngoja nikuibie kitu Bravo.
Je, katika hilo huyu mganga hawezi kukusaidia chochote kweli?
Sidhani, maana hata yeye amesema hana chochote ambacho anachoweza kutusaidia zaidi ya mimi kumpata huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndio mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia mimi, na ingawaje kuna hatari pia.
Hiyo pete imetoka bahari ya saba. Pete hiyo itakufanya uwe na kila aina ya mwanamke utakayemhitaji na kumvisha katika kidole chake, basi hatakuacha milele. Bravo.
Nitaweza kuiongoza vipi ili iweze kunisaidia katika mambo yangu ya kimapenzi?
Bravo. Hakuna mwanadamu anaweza kuishinda pete hiyo nguvu. Endapo utampata msichana na kumvalisha pete hiyo, ina tabia ya kubana kidole. Hivyo basi utakapovalisha utakuwa umembana kidole chake na utakuwa umembana katika maisha yake yote, hatakuacha milele. Lakini pete hiyo ina masharti.
Hatari? Hatari gani tena?
Katika kunisaidia kwake huyo mwanamke, ni lazima damu ya mtu mmoja. Hili linanichanganya sana.
Lazima nikwambie Bravo, usimvalishe mwanamke mwenye mimba pete hiyo. Pia usimvalishe mwanamke ambaye yupo katika siku zake za hedhi, na pia usimvalishe mwanamke mwenye janaba. Hapo utaweza kufanikiwa Bravo.
Vipi kwa upande wa mwanaume?
Lakini endapo utamvalisha mwanaume, basi atakuwa ni mtu mwenye bahati katika maisha yake yote.
Niliamini ile pete itanifanya niwe na Mary maisha yangu yote. Sasa sijui ilipotea katika mazingira gani. Ina maana nitaishi hivi mpaka lini? Nitaishi hivi bila ya kuwa na mwanamke?
Bravo. Vipi kuhusu Mary? Amejaribu kuelewa kweli?
Hapana. Alafu kibaya zaidi, Mary ameanzisha mahusiano mapya.
Mbona mapema hivi?
Maamuzi anayoamua kuyachukua.
Nahisi kama vile unamkosi ndugu yangu. Maana huyu ni mwanamke wa tatu na wote wamekumwaga.
Wewe acha. Kuna wakati namkumbuka sana mwanamke wangu aliyekuwa maisha. Tulikuwa tunapendana sana na tulipanga vitu vingi mimi na yeye, lakini naye aliondoka.
Sasa huyo mwanamke yuko wapi? Na kwa nini umeachana naye?
Sifahamu, kwa sababu ni miaka mingi, na sababu ya mimi kuachana na yeye, aling'ang'ania sana nimuoe, na kwa wakati ule sikuwa vizuri kiuchumi, hiyo nisingeweza kufanya hivyo.
Pole sana, ila haya ndo maisha ya mahusiano. Unaompenda si yule ambao utakuja kuoa. Ila kwa sasa achana kabisa habari.
Upo sahihi sana, upo sahihi Rich.
Sana kunielewa.
Unasema una pete yangu?
Ndio.
Umeipata wapi?
Ile siku ya pati kuna mwanamke alinipatia. Lakini pia na mimi ile pete nilimpatia mke wangu. Na baada tu ya kuivaa ilisababisha matatizo makubwa sana. Imempelekea kwamba mke wangu anashindwa kujifungua. Yeye mimba yake imefikisha miezi 13 kuelekea 14 sasa. Nimechanganyikiwa sana kwa kweli.
Ina maana ulimvalisha mkeo akiwa katika ujauzito?
Ndio.
Pole sana.
Kikweli bado sijapoa. Nahitaji msaada wako sana ndugu yangu.
Kuna njia moja tu ya kufanya. Kuna sehemu lazima tuende. Naamini